Naam, kwanza hao wanaosema hizo comment kwamba waende bwana Mfano aende kwa mapadri, aende kwa maaskofu, kwa wachungaji, ndo atakuwa yuko sahihi. Huku tulipompokea kumweka katika utaratibu ule kumsaidia, wanasema kwamba huku ni kubaya. Kwa hivyo walitaka tumwache bwana Mfano aende katika mambo ya ushirikina, akae katika mambo ya Freemason ambayo sio mambo yaliyokuwa mazuri na wala hayampi mtu utajiri kama walivyo. Alafu vile vile wanavyosema kwamba ati kwamba mtu aliyokuwa katika Uislamu ndio kuna Freemason, atutajie Muislamu gani ambaye yeye amemjua yupo katika Freemason. Maana Freemason ni katika watu wa mambo ya kizunguzungu kwa sasa kule kuna Waislamu kule au Marekani wapi na nini, wao ma Jay-Z manani, au ni Waislamu hao? Hao ni watu ambao kwamba si Waislamu, ni wana muziki, wana mipira ambao wanashiriki mambo ya ushirikina mkubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu anaonasibisha jambo hili la mambo la Freemason na Uislamu, huyu kwanza haelewi, ni mtu ambaye ni mjinga, ni mtu ambaye anatakiwa asomeshwe. Lakini vile mtu anaobeza kwamba hapa, yani Mfano hayupo katika sehemu salama kwa sababu amepokewa na shekhe, amepokewa na maustadhi na maalim, kwamba anakujua elimu hiyo, akamfanya Mfano asiwe katika watu washirikina, amtoe katika mambo yale ya kufana Yesu. Sasa sisi tukimwambia watu wangapi ambao wanajinasibu na Yesu, alafu sema hata hao mapadri ambao la haula la quwwa, hata hao mapadri ambao tunasema kwamba wanamwambia Mfano arudi katika upande wao, mbona wao wanakuja kwetu sisi mashehe au mapadri wanakuja kwetu sisi mashehe tuwasaidie kwa waumini wao ambao kwamba wana matatizo mbalimbali, mpaka wanachukua na kuja kutuambia ati mpaka mafuta bwana, sisi tunaombeni tupeni mafuta yasomeeni katika utaratibu wa dini, ila sisi tunasema hawa ni wajinga.
Wapenzi watazamaji wa Foxe TV, nadhani tulikuwa tuna maswali mengi sana na juu ya kijana Mfano, lakini leo tutakuwa tumemaliza na tutakuwa tunajua mengi sana kuhusiana na yale maswali yote ya utata ya kijana Mfano kuhusiana na historia yake ya maisha, juu ya kuingia sehemu ambazo asizozijua, sehemu za giza, lakini amesimulia mambo mengi sana. Hii ni Hard Movement na hii ni Foxe TV. Tukae kwa makini na kusikiliza mwanzo mwisho kuhusiana na mkasa mzima wa Mfano na shehe yule ambaye alikuwa amemsaidia Mfano ambaye tulikuwa tunamzungumzia ndo huyu. Na leo tupo hapa msikitini na sehemu ambayo tumemkuta, kwa sababu mara nyingi ndo anakuwa hapa. Tumejaribu kwenda kwake kila siku, tukaenda kwake tunakuwa tunamkosa, lakini leo yupo msikitini, tukasema basi hapo hapo msikitini baada ya swala tu basi tuongee kwa ufupi tu kuhusiana na kijana wako Mfano. Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Kama alivyozungumza mtangazaji wetu wa bwana Mfano huyu, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa na matatizo kama walikuwa na matatizo wengine ya kiulimwengu na kupata madhila na mitihani mbalimbali, lakini alipotufikia sisi katika kutueleza, tukatafuta namna ya kuweza kumsaidia bwana Mfano, na walilahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia. Naam. Kwa hivyo tukaweza kumsaidia katika hali ambayo aliyokuja akatueleza, kama alivyoeleza katika story na tarikhi yake ya kuwa aliyopita na sehemu nyingi ya kupita. Lakini sisi katika upande wa dini yetu umetuelekeza mambo mengi. Dini yetu imetuelekeza katika masala ya tiba, imetuelekeza masala ya kidunia. Mtu atakaposhikwa na jambo fulani ufanye nini, dini yetu imetueleza. Katika tatizo la bwana Mfano ni katika tatizo la watu wengi ambao walikuwa wako nalo, na wengine wanazama katika ushirikina na wanazama katika madini ya mafirimason, wengine wanapoteza mali zao, wengine wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tukatafuta namna ya kuweza kumsaidia kijana huyu Mfano, na walilahi alhamdu, kwa uwezo wake Allah Mwenyezi Mungu amemsaidia. Maana Mfano leo ni katika mfano kama vile ilivyo jina lake, basi leo tumemsaidia. Lakini tuliokusudia leo kueleza mengi ambayo wanadamu wengi wanashikwa nayo. Kwanza tunakusudia kueleza kwamba watu wana matatizo, wanaumwa na wamesibiwa na majambo mbalimbali. Kwa mfano kina dada, kina mama, tunaweza kuambia wanayo nusura ambayo kinyume na Mfano.
Shehe, kabla hatujafikia huko, tungependa kufahamu zaidi kuhusiana na Mfano jinsi alivyotuelekeza kuhusiana na Wewe mpaka mkakutana na ukamsaidia kutoa kwenye hiyo hali. Alisema anaota, alikuwa anaota vitu ndoto nyingi nyingi, na wewe ukawa unamwambia kwamba hizo ndoto ambazo unaziota ni hivi na hivi na hivi, ukawa unamsaidia. Sasa tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na mambo mengi ambayo alikuwa anaongea, mfano juu ya kuingia kwa Freemason, mama yake mpaka akasema yupo ingawa amefariki, lakini shehe wake akamwambia yupo na tutafanya dua mpaka hivyo vitu vitakutokea. Tunataka tujue kuhusiana na hicho kitu.
Naam, ama hakika kama alivyotueleza na alivyokuja tukamweleza kwamba hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu, tutaviweza vyote hivyo. Sasa hivi wapo watu wanaofanya biashara, wapo watu wanaotafuta utajiri, wapo watu wanaotafuta maisha katika njia za namna hiyo. Na watu wanaotafuta maisha katika njia za namna hiyo, vitu gani wanavyotumia na wanavyofanya? Wanatumia wakati mwingine ni katika majini, chuma ulete, kwa namna ya kuweza kujitajirisha. Wengine wanatumia nguvu za giza katika kuwafanya wanadamu wenzao ndio ngazi na chumo ya kuingia katika utajiri. Sasa sisi hayo yote manake tunafahamu na tunayajua, na pale tutakapokuwa tunawajua tuna namna za kufanya, na ndio maana bwana mfano huyu alipotoka akatueleza kwamba sasa alifika mahala mpaka anaona kwamba wale watu wafu waliokufa, kwamba katika kipindi cha nyuma ambayo yeye anaona wamekufa, amefika mahala akaoneshwa sehemu amewaona. Sasa sisi tunamfahamisha na kumletea kwamba hizo ni vitu gani na vile tunamtoa katika namna hiyo, na hata baada ya pale atawa anaota kwamba yupo katika mabonde, anaota kwamba yupo anafanya mapenzi, hana mpenzi, anaota yuko na nini namna hiyo. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni rahisi sisi ni kumtoa katika matatizo kama hayo, ili arudi katika ule utaratibu uliokuwa mzuri kama mwanadamu mwingine, kama alikuwa anaota katika namna ya kishirikina.
Sababu anasema mpaka alikuwahi kukutana na shetani, kwamba shetani huyo shetani akamwambia mfano ni yeye ni shetani mkuu. Yaani ina maana shetani huyu mfano ni shetani mkuu, ni zaidi ya shetani. Hilo swala lipoje kwa upande wako shehe, na umelishughulikia kwa kiasi gani?
Hilo limo kwa sababu kwanza lazima ufahamu sisi katika wanadamu majini wamo. Majini na wale majini wamegawanyika. Kuna wale majini wa afirita mina jini ambao ndio mashaitani, majini wabaya. Shetani ni sifa ya jini au mwanadamu kuwa mbaya. Mwanadamu atakapokuwa mbaya kama ni jambazi kama nini, huyu tunampa sifa huyu ni shetani, kwa maana kwamba ya ule ubaya wake. Na hata jini, wapo majini wazuri ambao nao hawa nao ni ni wacha Mungu na marafiki na wanadamu. Na majini wabaya vile vile wanafanya upo katika ubaya kwa wanadamu. Kwa hiyo wewe ukishakuwa unakwambia jini anakuambia bwana, akakutana na jini akamwambia wewe mbaya, maana yake ule jini mbaya ndio alimvaa huyu, akaja akawa nawe kwamba yeye ndio mbaya zaidi ya mwana kwa kibinadamu, kwa sababu majini wanashirikiana na wanadamu katika hali zote, katika namna ya kutengeneza maisha, namna ya kumtia maradhi, namna ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo katika hali zote huyu alikutana na mashaitani wabaya. Katika mashetani wabaya kwa sababu namna ile ambayo walikuwa wakitaka vile aelekee anavyotaka. Kwa hivyo ile sasa ndio tunasema wale majini wabaya. Lakini majini wabaya hao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, na wanaweza wakatulizwa wakakaa uzuri, mtu akaweza kuondoka na hao majini na akaweza kufanya mambo mengine mazuri tu bila ya kuwa na tatizo la aina lolote. Kwa hiyo majini wamo na mashaitani vile vile wapo. Kwa hiyo usistaajabu mtu akachukuliwa akapelekwa baharini, akapelekwa sehemu gani, akaenda akaongea na jini, akasema bwana mimi kaule kaja kaongea na jini, ya kwamba si kweli. Hapana, mambo hayo yapo kwa sababu yapo duniani na majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wapo katika huu ulimwengu, na watu majini wanawafanyia wanadamu katika mambo yao mara nyingi sana wanawafanyia. Lakini watu kutafuta namna ya kuweza kuwatoa wale majini ndio kazi, au kuweza kuwasaidia watu katika ile utatizo ndio kazi, kwa sababu hii ni ilmu. Pia ilmu hii unatakiwa uwe nayo ilmu, uwe ya kujua kwamba huyu mtu amesibiwa na nini, amesibiwa na jini mzuri au amesibiwa na jini mbaya, kwa sababu hata ukisibiwa na jini mzuri kuna hali fulani utakuwa nayo. Kwa hiyo ile hali fulani utakuwa nayo mtu mpaka akuchanganulie kwamba wewe umekuwa katika hali hii, ndio sasa hapo mtu anakuwa anajua. Lakini hii ni ilmu na ni ujuzi. Sasa kama huna ujuzi huu, maana huwezi kuyafanya haya ya kumsaidia mtu katika hali ya namna hiyo.
Nashukuru Shehe kwa jinsi ya kumsaidia Mfano mpaka amefikia mahali hii, sehemu hii, na mpaka sasa hivi kidogo anafanya kazi zake vizuri. Sasa tunataka tufahamu, tumeona comment nyingi sana baada ya Mfano kuelezea maisha yake kiujumla, part 1, part 2, watu wameguswa kwa namna moja au nyingine, kwa namna kubwa sana wameguswa, lakini comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na udini pia ndani yake, kwamba sehemu ambako yupo Mfano sio sehemu sahihi, kwamba Mfano anatakiwa aende kwa mapadri, kwa wachungaji, kwa manabii, huko ndipo atapata uponyaji zaidi akimpokea Yesu. Sasa tunataka tuliweke hili sawa, kwamba wengi wanasema kwamba Ufrimason pia ndipo huko huko kwa Waislamu, kwamba kuna ushetani mwingi pia. Tunataka tuliweke hili sawa. Shehe, una lipi la kuongea?
Naam, kwanza hao wanaosema hizo comment kwamba waende bwana Mfano aende kwa mapadri, aende kwa maaskofu, kwa wachungaji, ndo atakuwa yuko sahihi. Huku tulipompokea kumweka katika utaratibu ule kumsaidia, wanasema kwamba huku ni kubaya. Kwa hivyo walitaka tumwache bwana Mfano aende katika mambo ya ushirikina, akae katika mambo ya Freemason ambayo sio mambo yaliyokuwa mazuri na wala hayampi mtu utajiri kama walivyo. Alafu vile vile wanavyosema kwamba ati kwamba mtu aliyekuwa katika Uislamu ndio kuna Freemason, atutajie Muislamu gani ambaye yeye amemjua yupo katika Freemason. Maana Freemason ni katika watu wa mambo ya kizunguzungu huko. Sasa kule kuna Waislamu kule au Marekani wapi na nini, wao ma Jay-Z manani, au ni Waislamu hao? Hao ni watu ambao kwamba si Waislamu, ni wana muziki, wana mipira ambao wanashiriki mambo ya ushirikina mkubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu anaonasibisha jambo hili la mambo la Freemason na Uislamu, huyu kwanza haelewi, ni mtu ambaye ni mjinga, ni mtu ambaye anatakiwa asomeshwe. Lakini vile mtu anaobeza kwamba hapa, yani Mfano hayupo katika sehemu salama kwa sababu amepokewa na shekhe, amepokewa na maustadhi na maalim, kwamba anakujua elimu hiyo, akamfanya Mfano asiwe katika watu washirikina, amtoe katika mambo yale ya kufana Yesu. Sasa sisi tukimwambia watu wangapi ambao wanajinasibu na Yesu, alafu sema hata hao mapadri ambao la haula wala quwwata, hata hao mapadri ambao tunasema kwamba wanamwambia Mfano arudi katika upande wao, mbona wao wanakuja kwetu sisi mashekhe au mapadri wanakuja kwetu sisi mashekhe tuwasaidie kwa waumini wao ambao kwamba wana matatizo mbalimbali, mpaka wanachukua wanakuja kutuambia ati mpaka mafuta bwana, sisi tunaombeni tupeni mafuta yasomeeni katika utaratibu wa dini. Ila sisi tunasema hawa ni wajinga, kwa sababu hakuna katika imani. Sisi tunawasaidia Wakristo ambao wanakuja nao hawana imani yetu, lakini mtu amesibiwa, pengine ana matatizo ya kuota, ana matatizo ya ada, ana matatizo ya kutopata mtoto, ana matatizo la tumbo la period kutoka kila muda, ameshazunguka hospitali zote, amekwenda kwa kufanya maombi ikashindikana. Sisi tunakuja tunamsaidia katika namna ya kumuombea Mwenyezi Mungu na kumpa na dawa ambazo ndio za kisunna kwa ajili ya kujitengeneza yeye na anapona. Kwa hiyo kuna ubaya hapo? Kwa hiyo hakuna.
Kuna wachungaji baadhi wanakuja kwa mashehe kuchukua mafuta na kuyaombea.
Wanakuja Wanakuja wanasema kwamba sisi, kwa wengine wanakuwa nayo mafuta wale, wanakuja bwana, sisi tunaomba tupate dua ya Kiislamu katika hili, na sisi tunaambia tupate maneno ya Mungu yenu nyinyi. Sisi tunakwenda kuwapa watu wanaokwenda katika dini zote kule, au wengine wanakuja Wakristo tunawapa, lakini tunaomba muyasomee Qur'ani haya mafuta yetu. Umeona? Na wao wanatoa pesa nyingi wakati mwingine katika hali ya namna hiyo. Na sisi tunaona kwa sababu wanataka ni jambo la dua kuwasomea, si haramu. Tunawasomea ile dawa ambao wanaikusudia kwamba ili ukisomea dua ikaponya. Hatumtaji Yesu pale. Lakini wao sasa wanapokwenda huko ndio wanasema kwamba ili ukitaka uponyaji uingie kwa namna ya Yesu. Sasa kwa namna ya Yesu sisi huku tunasoma Qur'ani, maana yake Qur'ani ile ndio Yesu. Na anapojinasibisha mtu katika utaratibu kwamba ati mtu tukimsomea dua yani bwana uje kwa Bwana Yesu ndio utapoa. Sisi tunasema huu ni uongo na ni upotoshaji mkubwa, kwa sababu wapo wanaoumwa wa Kristo na wanatufuata sisi, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunawafanyia dua, tunawapa dawa na wanapona, wanakwenda vizuri. Na wapo wafanya biashara ambao si Waislamu wanakuja kwetu sisi zaidi ya Mfano huyu, wamepotea wengine wengi ambao kwamba wanatoka katika madini ya Mafrimason wa Kristo na wanakuja na wanasema tumefanya jambo kadha kadha, si Waislamu.
Kwa hiyo kunasibisha Freemason na Uislamu ni ujinga, ni ujahili mkubwa, ni upumbavu mkubwa kunasibisha Freemason. Uislamu na Freemason wapi na wapi? Uislamu ni dini ambayo kamili iliyokaa katika njia ya utaratibu. Hata kama unaumwa ugonjwa wa aina yote, Uislamu umekuelekeza. Maana likulli dai dawa, kila ugonjwa una dawa yake. Mungu na Mtume anatufahamisha katika kila nini, daktari mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatufahamisha kila maradhi yana dawa yake. Wewe tu utakuwa hujui maradhi haya dawa yake ni ipi, ndio tatizo hilo. Lakini ukiwa unajua wala ushidi upate shida kwamba, na vile kujua kwamba maradhi yanayomsumbua haya ni maradhi ya huyu ya namna gani, ndio ukishajua pale basi ushajua nusu ya tiba. Kwa hiyo tunasema kwamba mfano yupo katika sehemu salama, kwa sababu yupo katika sehemu ya Mungu, yupo katika sehemu ambayo atafundishwa utaratibu wa kumjua Mwenyezi Mungu, akakaa sawa na maisha yake. Atafundishwa kwa namna ya kuweza kujitibia maradhi yake uzuri na akapona kama hivi tulivyomtibu. Hivi ndivyo tunavyofundishana katika mazingira yetu haya ya Uislamu.
Okay, sasa Shehe, naomba tuweke sawa. Umeongea vitu ambavyo ni vya ukweli na vitu ambavyo vinafundisha na vitu ambavyo hakutakuwa na udini katikati ya hapo, kwa sababu ukiweka tu udini basi mambo yanaweza kawa mengine zaidi. Sasa tunataka tufahamu Ufrimason chanzo, na watu wengi na vijana sasa hivi wengi ndio wanapotea huko kutafuta utajiri wa haraka. Maana ya utajiri ni vipi? Unaweza ukatuambia mtu lazima awe kuondoka, kuachana na umaskini, inabidi iweje? Kwa mambo ya udini zaidi tunataka tufahamu pia.
Kwanza tufahamishe watu utajiri ni katika neema za Mwenyezi Mungu alizojalia watu, katika watu kuwajalia neema za Mwenyezi Mungu mbalimbali, na umaskini vile vile ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu aliwakasimia watu. Mungu ametuumba sisi wanadamu tuwe katika daraja tofauti tofauti. Kuna daraja ya utajiri, daraja ya umaskini na daraja ya ufukara. Na hawa wote ni katika kukaa katika namna ya tegemezi. Lakini mtu atakapokuwa anakusudia kutaka utajiri, kwanza Uislamu unamfahamia, ukatazi utajiri. Uislamu unataka mtu awe na neema ili aweze kutumikia Uislamu katika hali nzuri. Lakini Uislamu hautaki kupata utajiri katika namna hiyo ya ufirimason unaosema, kwa sababu Uislamu hauruhusu, unamruhusu Uislamu mtu kuwa tajiri katika hali ya kufanya na kujibidisha katika kufanya biashara, kujibidisha katika namna ya kufanya kazi, kujibidisha katika namna ya kiuchumi, kuwa ni mbunifu wa viuchumi mbalimbali katika kufanya kazi, usiwe mvivu. Huo ni katika njia za kupata utajiri. Lakini katika njia za Freemason za hiyo kusema kwamba wewe katika Freemason kuingia, hizo ni njia za kishirikina. Yani huko hakuna tofauti, mtu anaunda jini, anaunda kisturi au anaunda kinaitwa kibwengo. Yani ule kibwengo anakuwa yeye ndo anamtumikisha, ni ule jini aende katika miji apite, amkusanyie pesa amletee, ili mradi aweze kupata utajiri. Hakuna tofauti na hiyo Freemason. Freemason ni ushirikina na moja kwa moja, yani Freemason hakikatan kwamba ni ushirikina. Yani mtu akapata utajiri katika njia ya Freemason. Maana yake ndani ya Freemason unaambiwa unamuua mtoto, unamdhulumu ndio upate utajiri. Utajiri huo una faida gani? Au unamuua albino, unamkata viungo ili mradi kwamba upate utajiri. Utajiri huo una faida gani? Au unamuua mama upate utajiri. Utajiri una faida gani? Unamuua baba, unamuua mtoto, unamuua shangazi ili mradi kwamba wewe upate utajiri. Utajiri huo hauna faida. Utajiri ulio na faida, umepata pesa na ukaweza kutumia na watoto wako, ukaweza kutumia na mke wako avae vizuri. Lakini pia wewe Freemason unapata pesa alafu ukavaa nguo chafu. Una faida gani? Unapata pesa ukatembea peku peku, una faida gani utajiri huo? Unapata pesa unakuwa mchafu, unakuwa mtu tofauti kwa sababu ati wewe ni uko ndani ya Freemason.
Shehe, umeguswa kwa kiasi kikubwa sana mpaka unamsaidia huyu mtoto na mpaka unasaidia watu wengine wenye matatizo mbalimbali wenye ugonjwa. Tunataka tufahamu kijana hapa pia na wasanii wengi au watu wengi ambao wanaingia kwenye mikumbo ya Freemason, vijana wengi wanaokimbilia huko kwa mashetani, kwa wachawi, kwa ajili ya kutafuta mali, wengi ni vijana ambao wana vipaji sanaa, na ndio inaofanya waende huko. Mmoja hapo ni mfano, anasema hana kipaji cha kuigiza, ndio kilichomfanya maisha yake yakaumba mpaka akaenda huko, mpaka akaingia huko, mpaka akajikuta huko. Na sasa hivi anafanya pia kwenye kuigizagiza mambo ya comedy. Unamwambia nini na unawaambia nini vijana ambao wanafanya hivyo vitu, wanaingia huko na wanajikuta wapo huko?
Naam, kwanza tunawaeleza kitu kimoja. Vijana kuingia katika fani mbalimbali si haramu. Yani kwa maana akawa mwimbaji, Tunasema Uislamu unatambua mambo ya vijana katika hilo, mambo ya kupata ajira kupitia katika hizo sehemu, na serikali vile vile inatambua, inapenda vile vile vijana katika kuingia katika majambo mbalimbali, lakini huku wakichunga katika imani zao. Yani mtu kijana anakuwa mwanamuziki lakini anachunga imani zake, na anakuwa mtu msanii au makomedi, anakuwa anachunga imani yake. Uislamu unatambua, lakini hata sisi mashehe tunawaelekeza vijana katika namna nzuri ya katika hizo hali zao. Hata wanamuziki wanakuja wanapata dua. Au wanamuziki kina Alikibah, kina Diamond, kina Feruzi, kina nani. Tunawapa dua. Wanakuja wanasema tunasijia mashehe tunataka dua, kazi yangu Mwenyezi Mungu aijalie. Kinyume na maasi ni ya kwake. Lakini jambo na kufanya labda akaimba katika muziki, akaimba yuko kwenye stage anafanya majambo yake, akimaliza pale, lakini akajua imani yangu mimi ni ipi, na akijua imani yake ni ipi itampa mipaka katika ile jambo anaolifanya. Itamwekea mipaka kwamba hadi na mambo ya mchezo, lakini hapa imani yangu hainiruhusu. Mathalan, ala sabili mithali, kwa mfano sisi tunaona wachezaji mpira, anacheza mpira lakini ana kama kina N'Golo Kante anasema kwamba mimi labda sitaki jezi yangu ilete tangazo la pombe, au jezi yangu ninayovaa sitaki ilete tangazo la kamari. Mtu anatekeleza imani yake na dunia inamfahamu, dunia inaelewa kwamba huyu anatekeleza imani yake, nipo katika imani yake, lakini lile analolifanya, angalia lile analolifanya, alifanya si anacheza mpira vizuri, si anaenda anatekeleza maamrisho ya mabosi yake vizuri, lile ndio kubwa. Kwa hiyo tunawashauri watulie katika imani zao.
Mfano nadhani unasikia vizuri hapo.
Atulie mtu katika imani yake, kwa kinyume na kazi yake asimamia pale pale, kwa sababu ndio inampatia riski, inampatia pesa, lakini aingie katika utaratibu uliokuwa mzuri kwa imani yake, asiivuruge imani yake kwa sababu ya kutaka utajiri.
Na unamsupport huko kwenye kazi za sanaa, unamsupport mfano?
Sanaa afanye kwa sababu ndio ajira yake, hana ajira nyingine, ndio ajira yake kwamba yeye ni mtu wa sanaa, ama ameenda huko, lakini afajue katika sanaa zake, ajue kwamba ana Mungu. Mungu ndio kiongozi na Mungu ndio muongozaji. Wewe ukimtegemea katika utaratibu wa kimungu katika jambo yote ile, basi wewe utafanikiwa. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi moja anasema, ittaqillah haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Maana yake kwamba wewe ukiwa katika sanaa ujue Mungu yupo, imani yako iko pale pale. Ukiwa katika mpira ujue Mungu yupo, lakini imani yako iko pale pale. Ukiwa katika ala kulli hali, katika fani ya aina yoyote, unatakikana ujue kwamba mimi ni Muislamu na mimi nina Mwenyezi Mungu, kwa hiyo natakiwa nitulie. Na ndio maana tunajitahidi watu leo Waislamu wasiritadi kwa mafuta ya upako, Waislamu wasiritadi kwa mafuta ya Mzee Sokelo. Waislamu wengi wanaritadi, wanaacha dini zao kwa sababu ya mafuta, kutaka mafanikio. Au leo tunaona mara ngapi watu wanakwenda kuombewa kwa manabii, kwa wanapoteza imani zao, wanamuacha Mwenyezi Mungu, wanakwenda katika mambo mengine kwa ajili ya kutafuta yani ule uzima. Alafu uzima wenyewe ndani yake unaambiwa katika utaratibu wa kidini. Usi uzima. Maana yake hata hospitali tunapokwenda Muhimbili, tunapokwenda CCBRT, tunapokwenda kule hatuulizwi dini, tunakwenda kutibiwa maradhi yangu ya moyo, basi na maradhi ya moyo. Hata wanapokwenda India, sio Waislamu wala sio Wakristo, wana dini zao, lakini wanakutibia wewe kile unachokukusudia. Hicho ndio inavyotakikana. Na sisi tunafanya kazi ya kuwatibia watu kile kilichokuwa na matatizo nacho, sio kumuingiza mtu katika imani ambayo sio kuwa naye. Mpe maneno mazuri katika imani kwamba bwana, Uislamu unafanya hivi, unaelekeza hivi, huo ni uzuri. Akitaka ataingia, lakini asipotaka usimlazimishe kwamba njoo upake mafuta, mafuta haya ya Bwana Yesu atakuokoa, alafu ukamuingiza katika imani, katika dini hii. Tunasema ni upuuzi, ni ujinga ambao sio. Ina maana mtu Muhimbili, Daktari George amemtibia Bi Amina, Bi Amina baada ya kumtibia akapona. Ina maana ndio amwambia bwana, Ukristo ndio dini, mimi ni Mkristo, nimekutibia umepona, kwa hiyo njoo katika dini yetu. Hiyo ndio utaratibu. Asa utaratibu wewe umemtibia mtu, umempa mtu ponyo, basi umtulie yeye. Amehisi kwamba imani yake imekuwa imegonga katika utaratibu mzuri, ametaka kusilimu, ameingia katika Uislamu, sawa. Hakuingia, lakini wewe ushamtibia lile jambo alilokuwa na tatizo nalo. Sio kwa sababu ya kumsaidia mtu ndio umuingize katika imani yako kwa forcing, kwa ulazima kwamba mimi lazima niingie katika imani yako.
Asante. Ningependa labda nimuulize maswali mawili matatu mfano. Nadhani amekusikiza vizuri na nadhani anafuata mafundisho yako mazuri ili hapone na hatokane na hivyo vifungo ambavyo uko navyo. Mfano, nadhani umemsikia Shehe na unaishi naye miaka yote kwa ajili ya kupata nafuu na kutoka kwenye hivyo vifungo. Na imani sasa hivi hayupo kwenye hivyo vifungo.
Naam, naam.
Okay, mfano Unasemaje na una neno gani la kumwambia shehe hapa kwa Watanzania ambao labda walisikiza mkasa wako mwanzo mwisho?
Mimi cha kwanza labda nimshukuru sana Shehe, tena namshukuru sana zaidi ya sana kwa sababu yeye ndio amefanya mimi mpaka sasa hivi nafika hapa. Na kuna muda nilikata tamaa kabisa, lakini yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kunisaidia mimi kuondoka kwenye majanga niliyokuwa nayo. Mpaka sasa hivi siamini ninachokifanya. Yaani mpaka sasa hivi nafanya sanaa lakini sio yule wa mwanzo. Sasa hivi nimebadilika, tena nimebadilika pakubwa sana, na naamini dini yangu kuliko kitu chochote sana. Kuliko yani kitu chochote. Naamini sana dini yangu, sana sana zaidi ya sana. Kwa hiyo labda niwaambie tu wanayesema kwamba Ukristo sijakataa, kwa sababu hata yeye pia anaamini dini yake na ndio maana anasema hivyo, lakini kupitia mimi naamini dini yangu sana.
Okay, watu walicomment vitu vingi na wakasema mpokee Yesu maisha yako, na nikajaribu kukuambia na kukufikishia labda utabadilisha maamuzi. Hii imekujenga kwa kiasi gani, au nilivyokuambia vile ulifikiriaje? Ulimfikishia shehe taarifa hizi, au wewe mwenyewe moyoni mwako ukawa na jibu lako mwenyewe na imani yako mwenyewe?
Mimi nilikuwa na imani yangu mwenyewe na sikumwambia chochote shehe, lakini moyoni mwangu nilijua tu kwamba mimi ni Muislamu, na pia katika Uislamu wangu nafanya sanaa ya comedy, ya kuigiza, lakini pia sivuki mipaka ya kuchafua dini yangu ama nini. Kwa hiyo naamini sana dini yangu na sio kila jambo namwambia shehe, mengine huwa naacha kama yalivyo.
Zile ndoto sasa hivi bado zipo, kuota kama hupo na shetani na wewe ni shetani zaidi, zile ndoto bado zinakuja?
Hapana, kwa sasa hivi haiziji hizo ndoto kabisa, na wala yani zamani nilikuwa nikilala hivi najifikiria kitakuja jambo gani kingine cha kushtusha, lakini sasa hivi nalala kwa raha na hamna hayo matatizo kabisa. Nimshukuru sana shehe.
Okay, turudi kwa upande mwingine, kwa sababu leo tupo na shehe na tulikuwa na maswali mengi sana juu yake. Tunataka tufahamu labda katika matibabu, katika kutibu watu wengi sana na dini ya Kikristo wanasema labda mashehe pia huko huko mnatumia majini pia, yaani huyu ana jini alafu nyie mnatumia jini pia kwa ajili ya kumsaidia mtu. Nataka tuliweke hilo, uliweke hilo sawa, lipoje hilo swala?
Kwanza nimfahamishe mtu, jini haponyi. Jini haponyi. Jini kazi yake ni kuharibu. Kwa mfano nataka niwape maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Kazi ya jini moja hapo ni yufarriquna baina almar'i wazawji. Jini kwanza anafarikisha baina ya mume na mke. Ukisikia ndoa nyingi sasa hivi zinaachana, mtu mwanamke mume wake kasafiri.
Ngoja tustopishe kwa ajili ya azana, tupo msikitini. Tunaendelea pale sehemu ambayo tumeishia, sehemu hadi ya adhana ikawa imelia, tukasema labda tu stop, tusubiri adhana watu waswali, and then tuendelee na kipindi. Basi shehe, unaweza kaendelea pale ambapo umeishia.
Kwanza ilikuwa ni tunasema kwamba watu wanasema kwamba mashehe wanatumia tiba zao majini juu ya kuwafanisha watu maradhi, lakini sisi tunataka tuwaambie kwamba kweli wapo ambao hiyo ni kutumia majini, wapo miongoni mwao, lakini hayo inakuwa ni maasi kama maasi mengine. Ni katika tiba kutibia, kutumia majini wakafanya watu ndio maponyo ya majini. Wapo washirikina, waganga wa kishirikina wanafanya hivyo, lakini sisi tunasema tunataka watu tuwatoshe, tuondoshe katika hilo hali. Tunaingiza watu kutumia katika utaratibu uliokuwa sahihi.
Hatusemi kwamba watu au Uislamu ndio unaruhusu hilo jambo. Maanake kuna tofauti ya watu kufanya jambo alafu wakaunasibisha na Uislamu. Maanake Uislamu kama unaruhusu, Uislamu hauruhusu jambo hilo. Na kazi kubwa ya majini ni yufarikuna baina almar'i wa zawji, ni kufarikisha baina mume na mke. Maanake watu hutumia majini katika washirikina wa kibinadamu wanashirikiana na majini katika kuwaharibia watu baadhi ya mambo. Lakini sisi hatutumii hivyo. Maana tunasema kwamba sisi tunafanya utaratibu uliokuwa sahihi. Kwanza tunakujua kama umesibiwa na jini tunakujua, na kama umesibiwa na wanadamu tunakujua, kwa sababu sio tunakujua kwa maana tunamtuma jini. Kwa maelezo utakapotueleza tunajua kwamba huyu amesibiwa na kitu fulani, huyu amesibiwa na jini, huyu amesibiwa na uchawi, huyu amesibiwa na sihiri, huyu amesibiwa na vitu fulani. Tunakuwa tunafahamu kwa maelezo utakayoteleza na dalili ambazo kwamba tutakazoziona juu yako, tutajua wewe umesibiwa na kitu fulani. Lakini sio kama unasibishwa Uislamu ati hao mashehe watu wanapokuja huku wanatumia majini katika kunani. Hatusemi kwamba watu wengine hawatumii majini. Wapo wanaotumia majini, lakini haya tunahesabu katika Uislamu, unahesabu ni maasi, kama vile mganga wa kienyeji anapotumia jini kumtumia hivi tu, hatusemi ile ni halali na wala Uislamu umethibitisha ile. Uislamu ule jambo lile halihitaji, na ndio maana tunawapa watu utaratibu sahihi wa kujitibia na utaratibu sahihi. Hata kama watu mtu kasibiwa na jini, unasibiwa na shetani mahaba, kasibiwa na jini mahaba, jini kibwengo, jini kibuki, haya yote ni majini ambao wanavaa watu wakawa wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo sisi hatutumii hiyo, tunatumia njia ya Qur'ani ya kumwamini Mwenyezi Mungu katika kusoma dua na njia ya dawa mbalimbali za kisuna alizoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizoelekezwa na mashehe wetu waliokuwa wametutangulia katika kutufahamisha namna ya tiba hizi kuzifanya kwa usahihi inshallah.
Shehe, umekuwa ni mtu wa kusafiri na kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya matibabu, mpaka tukawa tumeshindwa kufanya kipindi kwa ajili ya wewe kuwa na kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwatibia. Unapatikana wapi sana sana, na ili hata mtu mwingine ambaye ameona hii mwanzo mwisho mkasa wa Mfano na ameguswa kwa namna moja nyingine akasema Shehe, basi kuna kitu ambacho umebarikiwa.
Kwanza tunasema kwamba sisi tunapatikana Buguruni Malapa, msikiti wa Mitungi, na tuna taratibu au makawaida kila siku ya Jumamosi na Jumapili kufanya dua kubwa saa 1 mpaka saa 5 asubuhi hapa hapa msikitini. Kwa hiyo kina mama kina baba wanatakikana waje kila siku ya Jumamosi na Jumapili hapa msikitini Mitungi, tunafanya dua ya pamoja na tunapata dawa vile vile ya maradhi kwa kadiri ya mtu atakavyoeleza maradhi yake. Kuna dawa tumeiandaa sasa hivi kwa Jumamosi ya kesho kutwa, inaitwa Zaitul Jidar. Yani hiyo dawa inaitwa Zaitul Jidar, ni mafuta ambayo ya ukuta. Kwa nini tunasema tunaita Zaitul Jidar? Kuna watu wanasibiwa kurogwa katika majumba yao na wanga wanapita katika ukuta, zile kuta zile pembezeni, wanafanya maushawi yao na ushirikina wao, wanapita. Kwa hiyo haya Zaitul Jidar, mtu atakapoyapata mafuta haya, atakapokuwa anayapaka na kwa dili vile tutakavyokuwa tumemwelekeza, basi kwanza jambo la mwanzo ataweza kuondokana na usibio wa shaitani wachawi wanaokupita usiku wakamwangia, wakamchawia au wakaota kwamba yupo mchawi fulani, na kama huyo mchawi yupo karibu atamjua, na kama yupo mbali vile vile anakuja katika kumfanyia uchawi kama ndugu yake kama hivi atamjua, kwa sababu tunamtengenezea dawa hiyo ya mafuta inaitwa Zaitu Aljidar. Hiyo itapatikana hapa, na yeye kama atakuja Jumamosi au Jumapili katika dua kubwa saa 1 mpaka saa 5 asubuhi, aje na sadaka kama shilingi 5,000. Naam, kwa hiyo hiyo tunapatikana hapa Buguruni, na kama atahitaji namba vile vile tutamtajia namba zetu sisi ni 0654 0654 29 31 04. Narudia ni 0654 29 31 04. Hizo ndo namba unaweza kutupigia za Tigo kwa ajili ya kutafuta kufanya mawasiliano. Kama una matatizo, una mambo mbalimbali ya kijini, ya kishaitani, ya kisihiri, ya kichawi, nipigie utake maelekezo, nitakupa maelekezo na nitakupa na utaratibu wa kufanya. Kama dawa nitakuelekeza dawa gani ufanye, na kama unahitaji kuja utabidi unipigie namba hizo kwa ajili ya kuja katika kituo hapa ili mradi upate tiba iliyokuwa sahihi, tukutoe katika majambo kama haya. Kuna watu wana matatizo mbalimbali ya biashara, kuna watu wana matatizo mbalimbali ya hasadi, yani wanahusudiwa, wanahusudika, hafanikishi jambo. Kuna watu wana matatizo, mtu na mumeo, mtu mumeo akiwa mbali ndo anamtamani. Kuna watu wana matatizo, mtu ana plani kila jambo lilokuwa zuri halifanikishi, miaka inakatika na haliwezi kuwa na tija, haliwezi kuwa na sehemu yote. Kwa hiyo kama unataka mafanikio kwa uwezo wa Allah, usende kwa upako wala ukapate mafuta ya upako wala ukapata mafuta gani. Njoo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kumlilia Mungu katika dua, na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani tumlilie Mungu na upate dawa za kisuna uzuri unawaza kufanya zenye kutoa matokeo kwa muda uliokuwa mchache inshallah.
Shehe, kuna kitu cha mwisho labda tu ungetuambia, una neno gani la kumwambia kijana wako hapo na Watanzania ambao labda wengine walikuwa hawaamini hiki kitu ambacho kimemtokea Mfano?
Kwanza mimi namwambia mwana Mfano yeye asimame katika imani yake ya dini, kwa sababu waliotokewa na mambo hayo ni wengi. Yeye tu ndo ameamua katika hali ambao ya kusema yale kwa kuwa ule udogo wake kusema yale ambayo kwamba ameyaona. Lakini sisi tunapokea habari nyingi sana ambazo zaidi ya hizo tunapata habari kubwa, habari nyingi ambazo tunaletewa na tunawafanyia watu, tunaona wamezama watu katika mambo mbalimbali ambayo ya zaidi ya haya ya Mfano ambayo mtu anaingia Freemason, hisi wanafanyaje, anakuja kutokea huku. Lakini mimi nina habari nyingi ambao nikikukupa mtu mwingine aje kutoa ushahidi na ushuhuda, yani maana yake kwamba kutakuwa ni historia ndefu ya watu ambao na mpaka sasa Mungu amewaongoa kwa sababu tulikuwa nao pamoja. Mimi na kawaida simwachi mtu mpaka jambo lake lisimame.
Mtu gani ambaye tofauti na Mfano ambaye alikuwa na matatizo makubwa ambayo tunafahamu wengine hawasemi?
Kulikuwa na mtu ambaye mwanamke yeye alikuwa kila siku anakuja sheitani, yani anaingiliwa, anafanya mapenzi na huyo sheitani. Sasa yeye alipanga mambo mengi sana, alikuwa ni msomi mkubwa huyo binti, lakini mambo yote yaliharibika kwa sababu yeye alipata kuishi na mwanamume ambaye alikuwa si binadamu. Alianza kumtokea katika akiwa mdogo mdogo, akiwa mdogo mdogo mpaka alipokuwa mkubwa mkubwa, yule sheitani akajidhihirisha kwake. Yani akajidhihirisha katika sura kabisa, akawa anaishi naye na anakuta pesa juu ya meza, kwamba anakuta Yupo na anakuta pesa juu ya meza, anakuta pete juu ya meza, anakuta mambo mengi juu ya meza akiondoka.
Yupo hapa hapa huyo mwanamke? Tunaweza tukamfahamu labda na tukazungumza naye na labda akatoa ushuhuda.
Anaweza kutoa ushuhuda, na japokuwa yuko mbali, lakini tunaweza siku tukapata kumuita akazungumza na yeye vile ambavyo ilikuwa tangu zamani, ijapokuwa hapendi jambo hilo kulizungumzia zungumzia, lakini anaweza kutoa ushuhuda, akaitwa akaelezwa kwamba yeye alikuwa amepata huo mtihani na akakaa siku nyingi sana mpaka kiasi kwamba sasa hivi amekuwa ni mke wa mtu. Mwanzo hakuwa na hakupenda wanaume, hakupenda watu wengi mbali mbali, lakini baada kumbe alikuwa ni matatizo ambayo alikuwa imemkuta.
Bwana ambao mumesikiliza kipindi chetu cha Hard Movement na kijana Mfano. Mfano una lipi la kuongea pia neno la mwisho kwa Watanzania?
Mimi labda niwahusie Watanzania wasijue labda hili jambo ni la masiara. Sio la masiara, ni jambo liko sahihi, umeona. Na shehe ndio alifanya, yani ndo amenisimamisha huko kote. Sina jambo la kumwambia sana, lakini mimi ningeomba nimshukuru sana shehe, yani nimshukuru sana, yani amenisaidia sana. Amenisaidia sana, yani ameniondoa kwenye matatizo yote niliyokuwa nayo. Namshukuru sana sana. Sana.
Haya, Watanzania nadhani mmejionea mambo ambayo yanaendelea kwenye huu ulimwengu, lakini pia kama mna dukuduku lolote au mna maoni yote mnaweza mkaweka comment yenu hapo, mambo mengine yakaendelea. Lakini pia kwa wale ambao unajua kuna watu ambao walitutafuta kwamba wanatamani waingie huku kwenye Freemason, lakini wanaona kabisa kuna mtu kapitia maswaibu, matatizo kama haya ya Mfano, lakini wenyewe wanatamani kuingia huku. Shehe, tungeweza kufunga kipindi na neno lolote la mwisho kwambie.
Kutamani maisha ni jambo lipo na kila mwanadamu anatamani maisha mazuri, Lakini maisha mazuri yana sababu, yana kila jambo ambalo lilikuwa unataka ulifanye. Kwa hiyo tunawaambia kijana ama vijana kutamani maisha mazuri ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndio matamanio na ndio hali ya vijana, lakini hakuna utajiri unaokwenda kama wanavyofikiria wao kwa haraka haraka katika utaratibu wa Freemason. Wanaweza kumwomba Mungu katika utaratibu mzuri na kujulisha katika masuala ya kazi na mambo na biashara mbalimbali, utajiri utakuja kwa kadri vile Mungu alivyopanga. Kwa hivyo watu wakae katika dini, wasimame katika Uislamu, mambo yatakuwa mazuri tu, au wasimame katika dini zao kwa kufata ule utaratibu wa dini zao, sio katika utaratibu yani wa kishaitani kama huu ambao mtu atasimama kwa Freemason akaingia huko na nini, huyo atakuwa amepotea. Lakini sisi tunasema ukisimama katika Uislamu ni kwa sawa sawa, utapata tiba uzuri, utapata mambo yako yatakwenda katika vizuri. Hakuna dini ambayo inaruhusu watu wakae katika utaratibu wa ushirikina ndio wapate utajiri. Utaua watu, ukiua watu serikali itakufunga. Kwa hiyo itakuwa ni jambo baya ambalo unalifanya. Kwa hiyo mimi nawasia watu wasitamani utajiri wa Freemason kwa sababu ndani yake mna madhara, utapotea katika namna ya kupotosha watu na kuwapoteza ndugu zako na jamaa zako na binadamu wenzio kwa ujumla.
Bwana ambayo umetutazama mwanzo mpaka mwisho, hii ni Foxe TV na kipindi chetu cha Hard Movement ambao kila mmoja unajua anapitia katika matatizo mbalimbali kwenye movement mbalimbali za kimaisha, mazingira magumu. Tunaona kuna vipindi vingi ambavyo tunavifanya hapa Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate habari zote na matukio yote ambayo tunarusha hapa Fox.